Tutaweza kuuza bidhaa zetu nje ya nchi kwa usafirishaji wa meli. Lakini kwenye uwanja wetu wa ndege huu mdogo wenyewe umetengewa fedha kwa ajili ya kujenga jengo la mawasiliano na kuweka taa ili hata pale kunapokuwa na ukungu na changamoto za mvua ndege ziweze kutua bila matatizo. Barabara za njia nne zitakuja mpaka stendi kuu, lakini hapa Bukoba mjini, hapa manispaa hapa tunakwenda kujenga kilomita 15 za lami. Hiyo kama hiyo haitoshi, lakini pia tutajenga na kingo za mto Kanoni ili kudhibiti mafuriko. Kwa wale ndugu zangu wanaotokea Karagwe, kule tumepewa shilingi bilioni 62 kujenga mradi wa maji wa miji 28. Mradi unajengwa Rwakajunju, na baada ya kukamilika tatizo la maji Karagwe litakuwa historia. Lakini bilioni 62 tumepewa, lakini hizo ni nje ya mabilioni mengine mengi ambayo tumepewa kwa kuondoa kero ya maji katika maeneo yetu yote ya mkoa wa Kagera. Lakini tunaletewa miradi mikubwa ya umwagiliaji. Ombi langu wananchi, tusikubali fursa hizi zitupite. Tunao utamaduni wa kuruhusu watu kutoka nchi jirani, Warundi, sijui watu gani ambao tunaamini wana nguvu zaidi za kulima. Naomba tuache utamaduni huo na badala yake tuwahimize watoto wetu, vijana wetu wafanye kazi kutumia fursa hizi. Serikali inaweka nguvu kubwa kwenye miradi hii ya kilimo ili kijana wako amiliki ardhi sasa. Kuna raia wengi ambao si Watanzania wanatudai NIDA. Kwa nini wanatudai? Walikuja hapa kama wafanyakazi mashambani, wameishi, wamezaa au wamezalishwa. Leo hii na wenyewe wanajiona ni Watanzania na wanadai haki za kupata vitambulisho vya Watanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, watawahi kuchukua ardhi kwa sababu wao wana nguvu za kulima kuliko sisi. Watawahi kuchukua ardhi, watoto wa Kitanzania, watoto wa Kagera watakosa. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mtu aweke nguvu kwa watoto wake na wanafamilia wake kuhakikisha fursa tunazozitaja wanazitumia wao. Mimi huwa ninamtazama Leonard Kachobinao, kila nikimwangalia namwambia wewe una baraka za aina yako kwa Mungu. Anapenda sana watu wa Kagera, anawasaidia sana, anahangaika na miche na anaitoa bure. Lakini bado watu hatuioni hiyo fursa. Mikoa ya wenzetu miche wananunua, lakini yeye anaizalisha na kuitoa bure, anahangaika. Alafu nikaenda nikakuta mahali hivi ameomba eneo wamuongezee ili azalishie miche, wakasema hatuwezi kukupa. Jamani, wakati wa maendeleo ni sasa, wala sio kesho. Tuwaunge mkono wale wote ambao wanaonyesha nia ya kuongeza kasi ya maendeleo katika mkoa wetu wa Kagera. Viongozi wetu, mashehe wote wawili, pamoja na kuzungumzia masuala ya Ramadhan, zaka na kadhalika, lakini wamezungumzia umoja, mshikamano na kutuasa tusiwe na husda. Lakini husda kwa kiasi kikubwa inachochewa na umasikini. Pale ambapo wewe huna, unamuona mwenzako anacho, roho inakuuma, na badala ya kumuuliza alipataje au kutumia fursa ya kusaidia na wewe kupata, unaanza kumpiga vita na kupambana naye. Sisi tumeelezwa kwa Kiarabu hapa, lakini niwaambie mashehe wetu, sisi kwa Kihaya hapa tunaita hapo ni kamnobele yako, na hapo kamnobele tunakapiga vita kweli. Tumedhamiria kwa umoja wetu, hatutomruhusu mtu yoyote kututenganisha, hatutomruhusu mtu yoyote kutuchonganisha. Tutakuwa wamoja siku zote, tutasaidiana katika shida na raha, tutaungana katika kujiletea maendeleo yetu bila kujali imani za dini zetu, makabila yetu, tofauti zetu za kisiasa na mengine mengi. Sote ni timu moja, tuijenge Kagera yetu.
Sote ni mtu mmoja, tuache alama Kagera. Asanteni sana.